Yes, leo ni siku ya kuzaliwa ya mtoto wa nguli wa Bongo Flava Mr. Diamond. Leo anatimiza miaka 6, ikiwa tarehe 6 ya mwezi wa 8 ndo siku ya kuzaliwa ya mtoto huyu wa nguli wa Bongo Flava Mr. Diamond. Na siku ya leo kuna sherehe kubwa sana ambayo inafanyika kule Afrika ya Kusini, kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba kipindi cha kuzaliwa cha watoto wa nguli huyu wa Bongo Flava kuna kuwa na party kubwa sana ambayo inafanyika inayojumuisha marafiki walio wengi sana wa Zari the Boss Lady, lakini pia marafiki wa kule Afrika Kusini ambao wana ukaribu mkubwa na familia hii ya nguli huyu wa Bongo Flava ambaye yuko kule Afrika ya Kusini, au sio? Na tunafahamu kwamba Diamond alizungumza na kusema kwamba lazima aende katika party ya kusherehekea siku ya kuzaliwa ya mtoto wake ambaye ni wa kwanza, kama jinsi ambavyo tunafahamu, ijapokuwa aliwahi kuzungumza kwamba ana watoto wengine, lakini sisi tunafahamu kwamba huyu ndo mtoto wa kwanza kwa nguli huyu wa Bongo Flava Mr. Diamond. Kwa hivyo Diamond ameahidi kuifunga safari ya kutoka hapa Dar es Salaam Tanzania na kuelekea kule Afrika Kusini, ambapo ndipo nafanyikia party hiyo ya mtoto wake wa kwanza ambaye ni Princess Tiffah. Bwana, Zari the Boss Lady aliweza kuposti picha kadhaa, ikiwa ni picha ambazo ni za siku ya kuzaliwa ya mtoto wake ambaye ni Tiffah, na picha hizo ambazo aliposti ni picha ambazo zinaonyesha akiwa anajiandaa na kusherehekea siku yake ya leo, ambapo picha hizo zilipostiwa siku ya jana na zilikuwa na watu wengi sana wamezitolea maoni, huku Zari the Boss Lady akiwa anaandika kwamba mtoto ambaye ni zao la Tanzania basi anazaliwa tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2021, ni kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa, au sio? Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akisubiria kwa mkubwa zaidi safari hii ya nguli huyo Bongo Flava ambayo itakuwa ni kama surprise kwa mtoto wake kule Afrika Kusini, na mpaka sasa hatujui kwamba party itakuwa ni lini, lakini Zari the Boss Lady ameahidi kutupa update kila tu baada ya habari inapotoka kwamba wanapopanga mipango ya party hiyo, basi anatakuwa anaposti kwenye IG yake ili kutupa update tupate cha kukuambia mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, au sio? Tazama kitu ambacho Zari the Boss Lady amekizungumza hapa kabla ya siku ya kuzaliwa ya mtoto wake ambaye ni Tiffah. Hii ilikuwa ni siku ya jana na leo ndio siku ya kuzaliwa ya mtoto wake ambaye ni Tiffah, Princess Tiffah. Sisi kama Zedee Media tunamtakia siku nzuri sana ya kuzaliwa, siku nzuri ya kuzaliwa, na azidi kuwa mtoto mzuri, na mwisho wa siku azidi kumfurahisha baba na mama yake katika maisha ya hapa duniani. Bwana, katika hilo una maoni gani? Ni kuache na video ambazo Zari the Boss Lady amezungumza baadhi ya vitu kuhusiana na party ya mtoto wake huyo ambaye anaitwa Princess Tiffah.
Hi guys, so this week seems to be the most hectic for me. Pinto turning 18, also his prom, class of 2021, Latifa turning 6, in between juggling my office. Latifa obviously wants a birthday party. Pinto is more like, no, I just want, book me a mansion. Me and my friends, I just want to go and do our own things, like a weekend away. I'm like, cool, but guys, if tired was a person right now, is me. I'm tired. Yeah, but even if it's tiring, I think this is the most job I would never want to quit, being a mom. I'm just going to make some coffee. Being a mom is the most fabulous, fabulous job I could ever do. So even if I'm tired, guys, I love it. I love it. I love it. The most rewarding thing in the morning, guys. Do you know I still have Ivan Semwanga in my office? I sit here watching him over there.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.